Tumeona vema sasa tuje tukutembelee hatimaye kwenye ofisi yako kuweza kuzungumza na wewe machache sana kabla tujaenda kwenye kipindi chetu hicho ambacho kinaita Jifunze kwa Watu Waliofanikiwa. Lakini kabla tujaelekea huko sasa, ni vema sasa ungeweza kujitambulisha majina yako pamoja na biashara yako ili watu waweze kukufahamu.
Kwa jina mimi naitwa HAGAI Saudon Mwaisanila, niko jirani na jumba la mawe na Nsungwe, niko katikati ya jumba la mawe na Nsungwe Mbalizi, tarafani karibu na stendi ya Kalinga, tunapatikana hapa.
Na unajihusisha na biashara gani pengine?
Asante. Mimi najihusisha na biashara ya kuuza magodoro na mito, kusheni za kulalia na tuseme vifaa vyote vya kulalia kiujumla, neti, mashuka, mablanketi, vifaa vyote ambavyo tunatumia kwenye kulalia.
Asante. Tunaona sasa katika wimbi hili la utafutaji, pengine katika hali ya kiuchumi, nini ambacho pengine unaweza kuzungumzia hasa katika hali ya utafutaji kwa vijana, lakini pengine na kwa rika lote?
Hali ya utafutaji kiukweli, kwa hali iliyopo kwa mji wetu, hali bado ni ngumu, maisha ni magumu, lakini tunashauri au tunashauriana vijana kwamba tuendelee kupambana, kuangalia fursa zilizopo, tuendelee kusapotiana, tuendelee kuaminiana katika sisi. Kama kijana mwenzetu anafanya kitu fulani tumsapoti, na pia kijana kama unaona kuna fursa fulani unaweza ukafanya kitu tufanye. Lakini mimi pia ni mmoja ninayeamini katika vijana kwamba asilimia kubwa vijana hata katika huu mji wetu wanapambana sana na wanatafuta fursa. Kwa hiyo tusapotiane, kijana anafanya kitu fulani itakuwa ni vizuri sana sisi kwa sisi tukisapotiana kwanza, watu wengine waje wakute sisi tunashikamana.
Lakini wewe HAGAI, wewe ni mgeni katika mji huu wa Mbalizi,
Hapana, mimi ni mwenyeji wa mji huu wa Mbalizi, ni mzaliwa hapa. Kwa hiyo nimekuwa hapa Mbalizi, ni mwenyeji kabisa, ni mzawa.
kwa hiyo hali unaionaje hasa katika hali ya utafutaji iwe kwa
Nawaona vijana wanaamka, wanaanza kuamka tofauti na zamani, kwa sababu mji wetu ni mji ambao unakaribisha wageni kutoka sehemu nyingi. Sisi tuko katikati, tunapata watu kutoka maeneo ya pembeni kama Umalila, tunapata watu kutoka pembeni, watu wa Chunya, tunapata watu kutoka pembeni, watu wa Mbozi. Kwa hiyo ni mji ambao umekaa kibiashara, watu wanatoka pembeni wanakuja kununua vitu huku, na pia vijana wanapambana, wanaonesha nia na sio kwamba vijana tuendelee kupambana, tuwe waaminifu. Kama ukipata fursa, una mtaji wako mdogo, fanya kazi, ukipenda kitu ambacho unakifanya, kwa sababu tunaona watu wengi ambao wanapambania kwenye kitu ambacho unakifanya. Una kitu chako kidogo, unauza ndala, unauza miwa, unauza karanga, unauza nini, kitu chochote kidogo ambacho unakifanya, kama utakuwa mwaminifu na watu wana uwezo wa kuona kile ambacho unakifanya na ukapata support. Kwa hiyo cha msingi sana vijana tupambane, sio mpaka upate nafasi ya kuajiriwa, kwa sababu nafasi za kuajiriwa zimekuwa chache sana. Watu ni wasomi, lakini nafasi ni chache. Kitu kidogo ambacho unakifanya ukikipambania na ukionesha nia kabisa, mimi naamini kwamba lazima unaweza ukasogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
lakini umezungumzia kuwa wewe unajihusisha na biashara ya magodoro. Labda biashara hii huwa unaifanyeje fanyeje labda pengine ili wateja wanaokusikia waweze kukufikia pengine na wewe kukunga mkono katika utafutaji?
Biashara yetu sisi tulivyo, tunauza magodoro ya aina mbalimbali. Tunaweza nikasema kiufupi tuna aina zote za magodoro ambazo watu wanazifahamu na mpya, lakini tunauza magodoro kwa godoro moja moja. Mtu anaweza akataka kuwekeza, anataka kulipa taratibu, na maanisha mtu anaona kipato chake hawezi kumudu kushika labda 200,000 anunue godoro, ana uwezo wa kuleta taratibu, akaleta 10,000, 30,000, baada ya kukamilisha akapata godoro lake. Ni utaratibu ambao tunafanya, unaandika kwenye daftari, unalipa taratibu. Wapo pia ambao wanakuja na formula nzuri kwamba bwana, mimi labda nataka nichukue godoro niendelee kulipa taratibu. Ikionekana ana uwezekano kama uaminifu unaweza ukawa uko vizuri, pia tunafanya hivyo. Lakini hata ukiwa na keshi, godoro tunazo za aina zote, kutoka godoro ndogo kabisa labda 2.5 zile za wanafunzi mpaka godoro kubwa kabisa 6 kwa 6 inchi 12 au 7 kwa 7, godoro ambazo hata kwa maeneo yetu watu hawatumii, lakini aina zote godoro tunazo. Kwa hiyo tunawasisitiza ndugu zetu, karibuni sana, tuje mje mtusupport, tusapotiane.
Lakini HAGAI, kumbuka sasa kama ulivyosema wewe ni mwenyeji na ni mzawa wa eneo hili la Mbalizi. Nini ambacho umewaandalia wateja wako katika msimu huu wa sikukuu?
Asante. Katika msimu huu wa sikukuu kwanza tumepanga kuwa na punguzo kubwa kabisa la bei, kwamba Bei kutoka kwenye magodoro magumu yale ambayo yalikuwa labda ni 170,000, 180,000, tumeshusha sasa. Mtu anaweza akapata kwa bei ya chini kabisa. Akifika ofisini tutaelewana, atapata kwa bei ya chini. Lakini pia katika msimu huu tumeandaa zawadi ya mto. Mtu atakapokuja kununua godoro kwetu atapata mto wake mzuri kabisa wa kulalia, na pia mtu anaweza akaja kununua kwetu kwa sababu pia ni msimu wa mvua zinaanza, pia mbu wanakuwa wengi. Unaweza ukaja kununua godoro kwetu na ukajishindia kupata neti yako ya kulalia, neti ambayo ni ya kiwango cha juu yenye dawa ambayo unafika na kufunga na kuendelea kulalia. Kwa hiyo nawakaribisha sana katika msimu huu wa sikukuu na tunapoelekea kwenye msimu wa wanafunzi, karibuni pia sana. Godoro za shule zipo aina zote na zipo kwa bei rahisi ambayo ni bei ambayo huwezi kupata sehemu nyingine yoyote zaidi ya kwetu. Karibuni sana mje mjionee uzoefu.